Sasa watu haki zao ziko wapi? Eh? Ndio ile wanakwenda jela, wengine hawana hatia, kwa sababu tu wewe amekuchukia mwenye binadamu, anasema huyu mwizi, unakwenda ndani unafungwa, hauna faida. Unawaita watu wazururaji wakati ajira hauwapi. Kwani watu wanapenda kuzurura? Watu hawapendi kuzurura. Yaani wewe uamke tu asubuhi uzurure hivi hivi. Kuzurura, watu wanazurura ni mithili ya kuku, hajui jalala gani atachokuwa apate. Kwa hiyo unatembea tembea, bila shaka utaambiwa bwana, sogeza box hapa uondoke na buku. Sasa kama kazi sio ndio nikae nyumbani. Ukitoka mzururaji ni uonevu. Ni uonevu wa hali ya juu sana. Mzururaji kwenye ardhi yako ambayo uko huru. Hapana.
Baba yombaga. Yombaga mwana wane. Hana.
Haiwezi kuwa namna hii.
Leo tulogoloe.
Saa ya ukombozi.
Ni sasa. Yombaga mwana wane.
Do shida nyandone. Lakini lazima kwenye serikali yangu niende nikakate mnyororo wa utumwa tuliovishwa wa Tanzania na watawala. Ukiwanyima watu elimu watakuwa maskini. Hii ni falsafa ya Mao Zedong. Sitaki kuambiwa nani ambaye alipewa hii, ila wale wahenga wanajua. Baada ya uhuru kuna watu walikwenda China kule, sitaki kuzungumza kule. Walimuuliza Mao Zedong, kwa nini wewe wa China wanakuona kama Mungu? Akamwambia, ili hao watu wakuone na wewe kama Mungu, kwanza kawanyime elimu. Ukiwanyima elimu watakuwa maskini. Wakiwa maskini hawatafikiria kutawala hata siku moja, watawaza matumbo yao. Hafikirii mimi nikahoji jambo fulani kwa DC sikutendewa haki, anafikiria kwamba leo siku itavukaje, tumboni nitaweka nini. Hawa utawatawala mpaka siku utakapochoka. Mnyororo huu lazima tuukate. Serikali ya Democratic Party na Mluya, kwanza tutafumua mfumo wote wa elimu. Tumefanya utafiti wa kutosha. Hakuna utafiti wa kimaandishi unaoonyesha mtoto akianza darasa la kwanza mpaka la saba ndo anakuwa na uelewa wa kichwani. Haupo. Sisi tunaamini mfumo wa darasa la kwanza mpaka la saba ni mfumo wa kukudumaza ili kuendelea kumkomesha mzazi wako akulishe mpaka ufike miaka 40. Tawapa mfano. Mtoto anaanza shule na miaka 10, si ndio? Miaka 17 anamaliza la saba. Ana ndevu huyu. Kama ni binti kachangamka tayari, si ndio? Ndio kamaliza la saba huyo. Anaenda form 1 mpaka form 4 miaka 4, 21 linakula nyumbani. Anaenda form 5 na 6, form 6 23, huyo anafunua poti nyumbani. Anaenda chuo miaka 4, miaka 27. Anamtegemea mzazi. Alafu akiomba kazi unamwambia awe na uzoefu wa miaka 5, unaongeza mitano mingine pale 32.
Kijana wenu mmemkuza wenyewe. Wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimesimama mbele yenu kumtambulisha, kumwombea kura rais wangu Abdul Mluya. Lakini kabla ya kusahau, jina langu naitwa Saadun Abdurrahman Khatibu, ni mzalendo wa kweli niliye na wivu na maendeleo ya kweli. Lakini nashangazwa na kitu kimoja. Hivyo Watanzania tumerogwa wapi? Na kitu kimenishangaza, Watanzania tumerogwa wapi? Inakuwaje leo?
Tunafikia pahali kwamba hata kama ukifanyiwa baya wewe unashindwa kusema kwamba hili unalonifanyia silo. Inakuwaje? Hii sio bure. Haya ni magonjwa ambayo tumevishwa, tumelishwa, tunaumizwa. Kataeni kuonewa na kudanganywa mchana kweupe. Kataeni kuonewa mchana kweupe. Mnadanganywa, mnaambiwa kwamba mtafanyiwa kadha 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 kadha, lakini hatima yake tukiwapitisha, wembe ni ule ule, wembe ni ule ule. Sasa nawaombeni msifanye makosa. Siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025, chukua hatua ya kupaza sauti yako ya kweli, sauti ya wanyonge, kama tunavyosema kwamba sisi ni watetezi wa lalahoi. Kwa lugha ya Kimombo anasema precaution, chukua tahadhari ya maamuzi yako siku hiyo. Chagua mzalendo wa kweli aliye na uchungu na taifa hili. Lakini kuna kitu nataka niwakumbushe. Naomba mniruhusu. Mmeniruhusu? Niwapeni habari. Wanajamhuri, naombeni niwapeni habari. Habari nitakayowapeni msijisahau siku hiyo. Ni siku ya kumchagua Abdul Mluya kupitia Democratic Party DP. Kinachofuata, natuma salamu kwa ndugu zangu wa Zanzibar. Watuunge mkono katika harakati hizi za kuungana nasi katika kutengeneza mbinu za kiuchumi mpya, kuijenga jamhuri mpya yenye mitazamo mipya. Watanzania na waombeni mtuunge mkono, na ndugu zangu wa Zanzibar mtuunge mkono kutupa kura za ndio za kishindo siku ya tarehe 29 Oktoba, Abdul Mluya aweze kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile napenda kualika walioko majumbani na walioko hapa wanaonisikiliza kwa njia ya television na radio. Hatugombei nafasi hii kwa sababu ya kupambana na mtu, wala hatugombei nafasi hii kwa sababu ya kupambana na watu. Tunagombea nafasi hii kupambana na changamoto za watu. Mchague Abdul Mluya siku ya tarehe 29. Asante sana.
Basi.